Ni kwa waka wa Mungu. Amen. Wakati anasema hii matangazo mimi sitaisema tena. Kama unalipaga rent, yani hata ameona ameisema sana. Si ati Mungu ana amepeana ni watu watoi. Haleluya! Amepatiana. Labda hata sio nyinyi. Labda kuna mwingine alipita hapa hata si wa hii kanisa. Mungu akamwambia lipaka hii kanisa, akasema ndio mako. Sema tena nisikie ama ni wewe. Amen. Kuna watu na wako nao ndio Bwana anasema walaaniwe pamoja na jamii zao. Kwa hivyo kuna sauti ambazo kuna zinakujaza Mungu, anakuongelesha, anakuambia leo fanya jambo fulani, na wewe unamwambia nena tena. Wale ingi nisikie ama ni sauti yako. Kwanza unaweka kale kawimbo unasema nimechoka na sauti za watu. Amen. Ndio ujiondoe. Amen. Kwa hivyo wewe kama uko na uwezo, wewe kama uko na uwezo wowote wa kushikilia kazi ya Bwana, mpendwa, jipeane katika jina la Yesu.
Amen.
Jipeane wholeheartedly, mwili wako na mali yako yote.
Amen.
Bwana Yesu inuliwe.
Amen.
Mimi napenda kufunza, kukuambia jinsi ambayo 1 plus 1 kwa Mungu inafanyaga nini. Maana ni yeye alisema kwamba fulfill your vows then call upon him. Praise God. Fulfill your vows. Na ndiposa naomba Roho wa Bwana akukumbushe. Akukumbushe tu leo. Hebu jiite mkutano kidogo. Jiite tu mkutano. Ambie Bwana nikumbushe.
Nikumbushe.
Nikumbushe hii mambo nilisema. Hii ndio imeniweka kwa shida hii yote.
Nikumbushe hii mambo
Hii mambo ndio imeniweka kwa shida. Maana amegoja mpaka siku ile you will fulfill. Kuna mtu alikuwa labor ward, sema aki nikitoka na mtoto nakutumikia siku yangu yote. Kuna mtu alikuwa ameshikwa na kanjo akasema Ngai ndari ya kutumikia siku yangu yote. Kuna mtu alikuwa kwa Land Cruiser pale nyuma amewekwa, sema Ngai nikitoka hapa sitawahi rudi nyuma. Unaona hiyo matamshi ndio tumeambiwa utakapofanya mambo hayo kuwa mwepesi wa kutimiliza. Mungu anaangalia mambo hayo yenye yaonekani kama ni makubwa. Wewe kwako yanakaa madogo, lakini kwa Mungu oi, ambiguous kubwa namna hiyo. Nene na hiyo anasema mpaka siku ile utatimiliza yale uliyosema. Sasa hebu jiangalie ni mara ngapi? Sasa umeona shida yako ni nini inafanyaga kuwa na mashida? Umeona penye shida zako zinakujia? Ni penye uliambiwa mdomo wako ulifunguka. Hebu turudi 23 23. Kumbukumbu la Torati. Nataka hiyo ingie. Nataka ingie vizuri. 23 23.
Deuteronomy 23:23. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya.
Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya.
Kwa mfano wa uliomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako.
Kwanza hapo ndio watu wanasikiago hapa. Eti ilikuwa ni sadaka ya hiari, haukuwa umeambiwa na mtu. Wakati kanjo ilikuja ikakupeleka namna hii, wakati uliwekwa kwa Land Cruiser, hakuna mtu alikuwa anakuambia useme mambo hayo. Bwana Yesu inuliwe. Wakati ulikuwa labor ward, wakati ulikuwa hospitali umegonjeka, wakati ulikuwa na mashida, wakati mume wako alikuwa amekuwa mlevi, wakati mtoto wako alikuwa amekuwa amegonjeka, hakuna mtu aliyekuambia. Ni wewe ulitoa kwa hiari. Kwa hiari ni kusema nini? Labda ama mimi sielewi kwa hiari ni kuaje? Kwa hiari. Anasema ni sadaka ya kujitolea. Thank you, kujitakia. Hakuwa amekuelezea. Sasa hiyo ndio anasema maneno ambayo yametoka kwa kinywa chako. Make sure maliza vizuri maana Mhubiri ndio huyo. Na nane. Yeah. Saa yangu inaenda. Bado anza 4.
Mhubiri 5:8. 4. Nasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Hebu sikilizeni kwa makini. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri.
usikawie kuiondoa.
Haya, tumerudia hiyo ni mara ya sita. Na ujue kitu ambaye Biblia imerudia mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Wewe ukiwekea Mungu nadhiri,
Na usikawie kuiondoa.
Usikawie kuiondoa.
Kwa kuwa yeye hawi radhi,
Kwa kuwa yeye kama amekaa katika kiti chake cha enzi, wakati unanena,
hawi radhi na wapumbavu.
Hawi radhi na wapumbavu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Kwa hivyo mtu yeyote anasemaga Mungu kinitoa kwa hii ngoli, alafu anakosa kuifanya, kwa Mungu ni mpumbavu, na Mungu huwa habariki wapumbavu. Haya, hiyo na kizungu ni nini? Wapumbavu na kizungu ni? Eh? Mimi nataka hiyo jina itoke baada hiyo, sitaki mimi kuisema. Inasema kwa sababu Mungu hawi radhi na wapumbavu. Wakati umesema Mungu ukinitoa kwa hii ngoli nitakutendea hii, Mungu ukinibariki nitatoa hii, Mungu ukinipigania nitafanya hii. Anasema usi make sure you fulfill that vow kwa haraka sana, kwa sababu yeye hawi rai na wapumbavu. Alafu
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Ni afadhali usiweke nadhiri
Sikia sasa, ni afadhali usiweke nadhiri
kuliko kuiweka usiondoe.
kuliko kuiweka usiondoe. Mimi najua leo lazima tuombee watu ili Mungu awasaidie muondolewe yenye mliweka bila kujua, maana hamtawahi barikiwa. That's why una mark time, maana ulichokisema haujai kuja kuiondoa. Waambie Bwana, sikuwa nimejua, lakini leo nimekutana na mtumishi wa Bwana na amenifunza, na kuanzia sasa sitawahi sema kama sitaweza. Amen.
Amen.
Kumbe unaweza sema bila kutaka, bila kujua, lakini mwenye umeambia amesema katika 18 ya Ezekieli kwamba mioyo yote ni yangu, ya baba na ya mwana. Yeye haonagi mtoto na haonagi baba, anaonaga the soul. Kwa hivyo wewe wakati ulinena na mambo hayo, ndio shida yako ilianza. Najua kuna mtu ameanza kuona shida yake. Kumbe shida yako ilitoka hapa. Ulinena bila kujua. Waruta haha Mwathani, wandeithia. Amen. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Wakati ulinena tu hapo ndio shida yako ilianzia. Maana aliyesikia aliandika, na alipoandika alifuatilia kuona ama utaifanya, na mpaka leo amegoja. Si Mungu akuhurumia kuondolee katika jina la Yesu. Si Mungu akukumbuke tu kama ulinena bila kujua katika jina la Yesu. Amen. Kumbe kuna maneno inaweza fanya mtu tu akae kwa shida, yaani ukae tu kwa seli yako, maana ulitamka na haukufuatilia kuifanya. Yaani ulisema tu, hii Mungu akinitoa, Mungu akinitolea hii, Mungu akinisaidia hapa, mimi nitamtendea, mimi nitamwimbia, mimi nitamrukia. Mstari huu unasemaje?
Mstari wa
Umesoma wa 7.
Wa 7. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wengi, wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umwache Mungu. Mstari wa 8. Ujapokuwa unaona maskini kuonewa.
Amen. Wachie hapo. Wapendwa katika jina la Yesu. Ninawaambia kutoka leo, kama unajua unaweza weka nadhiri ambaye haitakuwa fulfilled, uiondoe katika mdomo wako. Wewe hakuna kitu kingine unafaa kufanya. Maana okay, tunasemaga uokovu ni nini? Kuokoka ni nini? Kuokoka ni nini? Wapendwa? Wewe kuokoka ni nini? Okay, kama umeokoka mfano juu, tuone watu wameokoka. Okay, kuokoka ni nini sasa? Nini? Okay, ulifanya nini ukasema umeokoka? Ni kukiri. Ulikiri aje?
Nitawacha dhambi.
Yeah?
Nitamfuata Yesu.
Okay, ulifanya na mikono kama na mdomo?
Na mdomo.
Kwa hivyo watakuwa wakiweka nadhiri mbele ya Bwana. Ati umekiri, anasema ndio. Utamfuata Yesu, ndio. Hiyo ni nadhiri. Na wakati huu ndio mtaanzana na yeye. So wakati wote utamuinulia mikono, ataangalia uliosema kwa maji unafanyaga. Do you follow? Shida ambazo zinafuata Wakristo wengi si kwa sababu shetani yako, ni kwa sababu nadhiri tulizoweka mbele za Bwana we are not fulfilling. Amen. First Chronicles 29:14 tunamalizia. Inasemaje?
First Chronicles 29 verse 14.
Hey.
Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tusiweze kutoa kwa hiari hivi?
Hebu rudia tena hiyo. Na kama hiyo ni mzuri sana.
Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tusiweze kutoa kwa hiari hivi?
Huyu ni Mfalme Daudi. Wanakuja mbele za Bwana. Yeye anauliza, mimi kama mfalme Pamoja na utajiri yangu, pamoja na mali yangu. Anasema mimi ni nani na sisi ni nani tukose kumtolea Bwana?
Kwani vitu vyote vyatoka kwako,
Kwani vitu vyote vyatoka kwako,
na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Na katika vitu vyako wewe ndio hizo tumetoa. Mpendwa, hata hii sadaka umetoa ni yake, alikupea jana. Pigia Bwana makofi. Yaani wewe hauna chako, una chako, una cha kulingia, huna wewe, una chako, una hauna chochote. Na wakati utajuana na Bwana ujue kumbe mpaka hii nimevaa ni yako, ndio utaiba au utataka kujua kama itatoa jasho. Ndio kuna watu wanasema kaka ni gako gasani ndikwenda kagie thigino. Amen. It's only that time utajua kwamba anything that I have belongs to God.
Amen.
Hiyo wakati ndio tu Bwana atakuja kukusaidia. Kwa hivyo unapoweka nadhiri za Bwana, unaweza posema utamfanyia Bwana kitu, make sure you fulfill.
Yes.
Na wewe ambaye nimekuja hapa nikasema mama katika madhabahu haya, mambo ambayo nimesema juu si yangu. Kuna pahali nimesoma kitabu inaitwa Njoroge. By the way inaitwa Njoroge. Nimesema jina yangu? Nijugire. Si nimesema sasa? Amen. Wewe ambaye umesikia neno hili, na wewe make sure kwamba wakati wowote utamrudia Bwana, asikurudie kwa maneno haya. Na mstari wa mwisho kabisa, Proverbs 1:24. Sasa ujikinge na maneno haya, kwa sababu nimekuja, si nimefunza mtu kitu, si kuna kitu umejua na labda haukuwa umejua, labda kashida kenye uko nako kote, kumbe labda kalikuwa anakuja juu uliweka nadhiri ambaye haukuweza kufulfill. Amen. Kuna mtu anaitwa Hana. Hana aliambia Bwana, ukinipea mtoto, ukinipea mtoto takurudishia. Aliporudisha akapata wengine watano. Mnajua hivyo? Mtu ambaye alikuwa tasa ageire ingĩ ithano, five more, kwa sababu alipomwambia ukinipa nitakurudishia. Kuna mtu anaitwa Jefitha alimwambia Bwana, ukipeana Wagileadi kwangu niende nifaulu, nikirudi yeyote mwenye atatoka mbele gutungana na Kiswahili nini hiyo? Kulaki, yeyote atakayetoka kwa mlango anilaki, nitakupatia kama sadaka. Na alipoenda kwa Magileadi akachapana vita, akamaliza, akashinda. Alipokuwa akirudi, firstborn wake, na alikuwa tu mmoja ndiye alitoka. Oh, the only daughter. Nataka nikuonyeshe sasa upumbavu na werevu. Haleluya. Na ndiposa Biblia ikasema katika Ecclesiastes kwamba kama unajua hautaweza kufulfill, don't do it. Maana Jephthah alisema, God, if you allow and give the Gileadites katika mikono yangu, anything that will come out of my house kunilaki, I will give it to you as a burnt offering. Kwanza alisema burnt offering. Esinowo nitamtoa achomwe. Na Jephthah alikuwa na mtoto mmoja tu kama wetu hivi, kama kidole, just one. Na alipoenda akapiga Wamidiani akamaliza akawashinda. Alipokuwa akirudi nyumbani akiimba nyimbo za sifa akisema, Bwana ni Mungu, amenipigania, amenishindania. Tazama kwa nyumba yake mlango ukafunguka, kasichana kake kakatoka, akalia machozi akasema, oh Bwana, nitafanya namna gani sasa? Na nilikuambilia mwenye atatoka mbele ndio nitakupatia kama burnt offering. Nitafanya namna gani? Msichana wake alipomuona, maana alikuwa amesikia, akuja akamwambia, basi ni sawa, lakini nipee siku 30. Imekuwa 30. Kwanza niende nijipeane kwa marafiki wangu wanione mara ya mwisho. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Nadhiri ambayo unaweka ni hatari, maana Mungu hajui. Mungu hakuangalia ati Jephthah kuna mtoto mmoja peke yake, alisema ulikuwa umesema, ingawaje hakumtoa sacrifice, alimwambia Bwana, wacha basi kakae na kasiwahi olewa. Amen.
Amen.
Kakae na kasiwahi olewa. Kwa hivyo kasichana ambaye kalikuwa kazuri, wakati uko na firstborn mmoja peke yake, alafu akose kuolewa, nini inafanyika hapo? Generation ya Jephthah iliishia hapo kwa sababu ya mdomo. That's why you're being told, if you know you can say something, you can make a vow that you will not fulfill, make sure kaa tu hivi. Wewe ukipata leta kuliko kumwabiria. Na ujue Mungu ukimwabiria atakupa.
Watu wote watu walimwambia Mungu ukinitoa katika hii ngori, aliwatoa. Anakuwa ready kufanya hivyo. Wewe ni ufanyaji next. 1:24 inasemaje Proverbs?
Proverbs 1:24.
Kwa sababu
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa.
Sasa sijui, sasa hapa sijui nani anaongeleshwa. Hiyo ni sauti ya Mungu inasema kwa sababu nimeita
Mimi nimeita nanyi mkakataa.
nanyi mkakataa,
Nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu,
nimenyosha mkono wangu na hakuna mtu ameangalia,
bali mmebatilisha shauri yangu,
bali mumebadilisha shauri langu,
wala hamkutaka maonyo yangu.
hamkutaka hata maonyo.
Maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Kwa hivyo waachie hapo kwanza. Kwa hivyo Mungu pia hucheka wakati mtu ako na shida. Bwana Yesu inuliwe. Nataka kuonyesha unaweza kuja hapa uinue mikono, uruke ruke, Mungu akuchekelee. Kwenda rudi nyumbani. Unarudi nyumbani hivyo. Ni kwa sababu gani? Ile nadhiri uliweka na hujafulfill. Ati Bwana ukinipea 10,000 nitatoa moja. Kuna watu wako hapa wanapata mwisho wa mwezi na fungu ya 10 hawezi toa, lakini Mungu anamake sure anawapatia. Mpaka siku ile utaanza kuredeem mambo ambayo uliyasema, na yeye wakati wowote utakuja umrukie, upige magoti, uinue mikono. Biblia inasema naye atakuchekelea siku gani?
Msiba.
Haya, siku ya msiba. Hebu imagine kuchekelewa siku ya maombolezo.
Na ni Mungu.
Ni Mungu sasa, si mtu. Kama unachekelewa na mtu unalia machozi na Mungu, natafuta shimo uingie.
Utakufa.
Bwana Yesu inuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Afadhali kuchekelewa. Kuna ingine mbaya kuliko kuchekelewa. Hiyo ingine nasemaje?
Nitadhihaki hofu yenu ifikapo.
Hebu wachia hapo. Yaani kudhihakiwa wakati wa hofu. Hawa watu ambaye wako na miaka wanajua kudhihaki ni kufanya nini. Kudhihaki kufanya nini?
Kumoka.
Kumbuka na Kikuyu? Kunyororia. So wakati wa hofu, hiyo ni kusema ni kama mama yako ni mgonjwa ama mtoto wako ni mgonjwa, uko hospitali, ametoa macho sana ni ya white. Umemshika hivi unaambia Mungu, mara moja tu nisikie. Mungu anakuambia nye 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 nye. That is what will happen because of not fulfilling the vows.
Na ni Mungu.
Ni Mungu sasa. Ama nani anasema hivyo? Nitakudhihaki wakati wa hofu.
Hofu yenu.
Haleluya.
Amen.
Yaani wakati umeshikwa na shida ambayo shida vina murupio, shida kubwa na mbaya, anasema na mimi wakati wa hofu nitakudhihaki. Wakati utakuwa unahitaji msaada wa Bwana, wakati utakuwa unahitaji msaada wa Mungu mwenyewe, wakati hakuna mtu mwingine, dada yako na mama yako, marafiki na watu wote wamekuacha, ni wewe tu, na yule ambaye atakupea usaidizi huo ni Mungu peke yake. Umepiga magoti, umeshika mtoto wako namna hii, anatoa macho sasa, anazungusha mara ya mwisho, unamwambia Bwana, nakuomba mara moja tu nirudishie huyu hai, na anakuambia nyenye nyenye, kwa sababu so nina imagine kana konyororia ni gwika atia?
Nĩ ũguo.
Kunyororia ni gwika atia? Mnajua watu wanadhani Mungu ni wa mchezo. Nini Penina alikuwa anafanya Hana?
Kunyororia.
Alikuwa anamwambia nyenye nyenye wote urahu hoyaga utapata mtoto. Lakini kwa sababu Hana alikuwa ameweka nadhiri ambaye alifulfill. Maana mtoto tu alipomaliza, hata hakumaliza kunyonya vizuri, akampeleka akamwambia ndio huyu nilikuambilia. Mimi ni yule mama ambaye
Alikuwa tasa.
alikuwa tasa. Si mnaimbaga hiyo wimbo? Ndikeriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega. Alirudi nako akamwambia ndio aka hata kajamaliza kunyonya nimekaleta.
Kachukue.
Kachukue ni kako vile nilikuambia ndio nimefanya. Imagine kupeana hako katoto. Ukisoma Biblia vizuri utapata alipata watoto wengine watano. 5 more. Na huyu wa kwanza akawa the first prophet of Israel. Wa kwanza mwenye alimwagilia the first king of Israel. Sikia hiyo history.
Kwa sababu ya nadhiri.
Kwa sababu ya nadhiri, historia yako inabadilishwa. Mama ambaye alikuwa tasa anapata mtoto, huyo mtoto anajulikana kuliko president, anakuwa the first prophet of Israel, anamwagilia mafuta the first king of Israel.
Hallelujah.
Amen. Kwa sababu tu ya kuweka nadhiri na kuifanya ikuwa complete.
Nakwambia mpendo, hata leo ukimwambia Bwana, akina mimi ukinipea kitu nitakutolea, na umake sure umeifanya, utaona miujiza.
Amen.
Mungu wetu sio mtu. Our God is not a man that he should lie. Alisema fulfill the vows then call upon his name. Romans 10 akisema whoever calls the name of the Lord atasikia, lakini sio wote, ni mwenye amefulfill. Mwenye amefulfill, amekamilisha. Hebu malizia hapo wakati wa hofu.
Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na dhahabu zitakapowafikia.
Hebu sikia. Kisulisuli. Kisulisuli. Nĩ ngoma ciaka arĩa moĩ. Biblia ya Kikuyu inasema hĩndĩ ya rũhuho rũgoka, hĩndĩ ya thĩna ũgoka, ũmũthungũke ta ngoma ciaka. Kikuyu, Biblia ya Kikuyu kama ungekuwa nayo ungeona ngoma ciaka. Mungu alijua mashetani ya wanawake. Sijui pahali alikuwa ameitoa. Unajua yeye ni Mungu. Yeye ndiye alisema hivyo. Ati wakati shida itakuja ikuzunguke. Shida itakuja na hofu, na kilio, na uchungu. Ati siku hiyo na yeye atakuangalia, akudhihaki kisha akuchekelee. Mpendwa, na kuombea katika jina la Yesu kwamba hakuna siku hata moja Mungu atakuchekelea, maana afadhali mwanadamu akuchekelee.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Watu wanachukua tu Mungu namna hii. Oguo tare Ngai, oguo. Unakuja juu kuna watu wanakujaga. Hebu angalia mara ngapi ushakuja. Ulikuwa umesema utatoa hii sadaka ya 500, unaangalia Pastor Philip unaona kiatu ni mpya. Ah, siwezi toa. Unabadilisha mkono hii ingine. Toa 50. Hebu angalia mara ngapi? Nadhiri vyenye ulikuwa umefanya nyumbani, hiyo ndio nadhiri. Tatoa sadaka hii. Amen. Ulipofika ukabadili. Tazama youth na watu ambao hawajaoa, ni mara ngapi ulisema leo nitatoa hii 1000? Lakini wakati ulikaa chini ukaona ka message, uko wapi na niko area? Kabadilisha bao. Katoa 100. 900 mkasema mkakule wapi? Pale nyama. Ni nadhiri hiyo. Maana yenye ulikuwa umesema utafanya, kama haukuifanya basi. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakati wa zamani Mungu alikuwa ameambia watu wanakuja wanafungia hapa mnyama kabla Yesu hajakuja. Amen.
Amen.
Mbuzi zilikuwa zinafungwa hapa. Unakuja na mbuzi yako kufanya dhambi. Unakuja na mbuzi yako kufanya dhambi. Na akaona mbuzi watu hawa watumishi ni kula tu wanakula mbuzi. Kama huyu sasa angekuwa hapa na kama tano hapa. Kana hii watu ni kukula tu. Wananona kama heri. Akasema hapana, wacha nikuje sasa nikaage hapa kwa madhabahu. Hii madhabahu iko na mwenyewe. Amen. Mimi ni kuhani tu na huyu ni kuhani tu, lakini iko na mwenyewe. Bwana Yesu inuliwe. Lakini tazama, kuanzia kesho Mungu atakuwa na wewe Monday.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Atakuwa na wewe Tuesday.
Amen.
Atakuwa na wewe Wednesday.
Amen.
Atakuwa na wewe Thursday.
Amen.
Hata Friday.
Yes.
Hata Saturday.
Amen.
Lakini Sunday asubuhi atakuja kukungojea hapa.
Aone.
Aone. Wednesday kulikuwa kumekauka sana, ukamwambia Bwana, ukinipea nitatoa sadaka vizuri. Akakupea. Monday, Tuesday, Wednesday anakuwa na wewe, akilinganisha na wewe, anaona vile unapokea. Alafu anakuja anakaa hapa sasa. Our God is invisible. Ako hapa na ako America, ako South Africa. So wakati amekaa hapa, anapoona ukileta sadaka anasemaga ni sawa.
Haina shida.
Weka wega.
Weka.
Mungu hakuji na maneno, hawezi kugongea hapa. Weka wega. Ni wewe. Kwa hivyo tukutane Monday. Tukutane?
Monday.
Monday anakuja sasa karibu na wewe. Tuone kazi. Namwambia niko umo kume vio. Ulikausha ndio ulikausha jana. Amen. So wakati wote unakuja na sadaka mbele za Bwana, iletage ikiwa personal. Pa? Maana kuna saa unaangaliaga huyu ametoa 100, unakuja yako 100. Umetoa kwa sababu ya mtu mwingine. Na hujui yeye ama ametoa ya ukweli, labda yeye ni ukweli kabisa, hiyo ndio yake. Bwana Yesu inuliwe. Nadhiri yoyote utakayoweka mbele za Bwana, make sure you fulfill. Ulimi huu na mdomo huu, ndio Yesu alisema kwamba wakati wowote utasimama na ukiri Yesu na mdomo wako kwamba Yesu ni Bwana, inafanyika hapo hapo. Ama kuna mtu aliyekuwa akasikia mgongo imewekelewa kitu mzigo? Kuna mtu alisikia kuna kitu imewekelewa? Amen. Simama na miguu yako unapokumbuka mambo haya. Nakupea tu dakika moja ufikirie. Hebu fikiria. Hebu fikiria mambo hii yote ushamlilia Bwana ukuweze kufanya.
Umemdanganya mara ngapi? Mungu huyu si mtu. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Wastahili, wastahili.